Hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Kigoma, huyu ni Elia Baha, leo amemwachia huru mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma, Jason Rwekaza, aliyekuwa akituhumiwa kumbaka na kisha kumtia mimba mwanafunzi wake darasa la saba. Hakimu Baha amesema upande wa mashtaka umeeleza nia ya kutoendelea na shauri hilo ambalo amelazimika kukubaliana nalo na kukubaliana na ombi hilo kwa kuzingatia kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha mwenendo wa makosa ya jinai. Jacob Ruvilo anatueleza zaidi kutoka mahakamani hapo.
Leo tarehe 10 ameachiliwa huru na hakimu wa mahakama hii ya hakimu mkazi Elia Baha. Ni namna ambavyo mwenyewe Jason Rwekaza anazungumzia ile furaha yake kutokana na hatua hii ya mahakama.
Penye haki uongo unajitenga. Kwa hiyo ninaamini haki bado inazidi kuonekana. Mimi nimesamehe. Nadhani Mungu ndiye anajua sisi. Mimi ni muumini wa kusamehe sawa mara 70. Kwa hiyo hili limetendeka, nimechafuka. Mungu anajua nimechafuka na Mungu ndiye anajua atakavyonisafisha.
Unajifunza nini katika yote hayo mapito yaliyopita?
Kusema ukweli nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimekaa lock up mara mbili. Nikiwa kule lock up nimeona mambo mengi, mahabusu, watu wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwa kupitia hili. Lakini vile vile nimeona fitina za kazini zinavyoweza zikatoka kwenye kazi zikahamia, yani watu wakitaka kuondoa kwenye kazi mbinu zote zile zinaweza zikatumika.
Ni takriban siku 54 sawa na saa 1344 za panda telemka dhidi ya mwalimu huyu Jason Rwekaza, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma. Shauri lake la awali namba 82 la mwaka 2019 lilisomwa mbele ya hakimu Flora Mtarania tarehe 14 mwezi wa 8. Kabla ya tarehe 16 mwezi wa 9 shauri hilo kutupiliwa mbali baada ya mwanafunzi kukana kumtambua. Hata hivyo, mwanafunzi alikamatwa na polisi na baadaye tarehe 16 mwalimu Rwekaza kukamatwa, ambapo tarehe 19 alisomewa upya mashtaka matatu ya kumtia mimba mwanafunzi pamoja na kumbaka, hii ikiwa ni mbele ya hakimu Elia Baha. Hii leo Elia Baha anasema kwa mujibu wa maelezo ya waendesha mashtaka waliowakilishwa mahakamani hapo na Hepi kwamba serikali haioni haja ya kuendelea na shauri hilo kutokana na kutokidhi baadhi ya vigezo ambavyo vinaipa nguvu kesi hii. Akimwachilia huru, amesema iwapo wataona haja ya kumkamata kwa sababu zozote zile kupitia tuhuma hizo, wanaweza kufanya hivyo hapo baadaye. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.